Kuangalia kupatwa kwa jua ni kitu kidogo cha hatari, sio kidogo, ni hatari sana. Huwezi kuangalia jua moja kwa moja, maanake macho yenyewe hayatakubali. Lakini watu wengine wanadhani kwamba ukitumia kioo au ukitumia miwani inaweza ikaharibu macho yako, na hasa kama unatumia vyombo kama darubini ndio hatari zaidi, unaweza ukapofusha kabisa macho. Kwa hiyo kuna njia salama za kuweza kuangalia lilo tukio, na sisi tunataka kuonesha njia moja ambayo kwa kutumia kioo tu, watu wote wana kioo, tunataka kuonesha hiyo njia salama ya kuweza kuona tukio, kufuatilia tukio. Pia kuna njia nyingine ya kutumia tundu la pini, yani kuna njia ya kutoboa tundu dogo katika boksi, unaweka tundu hilo upande mmoja, upande wa pili unaweka kama karatasi hivi nyeupe, una taswira ya jua pia unaweza kuangalia. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali salama za kuweza kufuatilia hili tukio kwa kutumia vifaa vya nyumbani pia. Ili kuweza kuangalia tukio hili la kesho alfajiri la kupatwa kwa jua, ni muhimu tupate njia salama, manake jua kuangalia kwa macho moja kwa moja au kwa kutumia kifaa chochote ni hatari sana. Kwa hiyo kuna njia mbadala mbalimbali, na sisi inabidi tuwaeleze watu namna rahisi kwa kutumia vitu ambavyo viko wanavo majumbani. Na hapa sasa hivi tunataka kuonesha njia moja rahisi ni kwa kutumia kioo. Watu wote wana kioo cha kujionea. Kwa hiyo mtu akitumia kioo, akiwa na kioo kidogo inafaa kama sentimita 2 hivi au 3, lakini iwe ni ndogo, kioo, kipande cha kioo kidogo. Aidha hata kama ana kioo kikubwa aweke tu tundu, kama hapa tunaonesha kama tundu hapa, na tundu sio lazima liwe mviringo. Utaona kwamba hii tundu hata kama umekosea nini haina shida, mradi ni tundu kubwa ya kutosha ya kuweza kuakisi mwanga wa kutosha. Halafu mwanga wa jua saizi hapa nimefunika kioo, mwanga unaakisiwa na tundu hapa. Kutoka kwenye tundu hapa sasa sisi ule mwanga ulioakisiwa tunaupeleka, tunaulengesha kwenye ukuta fulani ambao uko kwenye kivuli. Sasa sehemu pale ambako kwenye kivuli pale kwenye ukutani ndio unakuta ile taswira ya jua. Kwa mfano saa hizi jua halijapatwa, kwa hiyo jua linakuwa mviringo, duara kamili. Lakini kesho sasa wakati unapatwa utaona taswira yake inabadilika, inakuwa hilali, crescent inaitwa kwa Kiingereza, kama ndizi vile. Kwa hiyo upande mmoja wa duara unaanza kumegwa na mwezi, sura ya mwezi. Kwa hiyo inaanza kumega mega mega hadi karibu asilimia 50 ya jua itakuwa imefunikwa, na unaweza kuona hiyo taswira inavyobadilika. Unaweza kufuatilia kuanzia saa 12 na dakika 45 hivi hadi saa mbili, saa tatu kasoro robo hivi. Kwa hiyo tukio lenyewe unaweza kulianza wakati wote ukipata tu nafasi kati ya saa 12, saa 12 saa moja kasorobo hadi saa tatu kasorobo, ili uweze kuona hili tukio.